Iko imeanza.
Nilikuwa nishafanya ya kwanza. When was that? Ilikuwa 2020, nikikam 2023.
Ilikuwa last year but one.
2023. So 2023 nilikuwa nimeshoot. So nikaanza kuzirelease 2024. So nilishoot, I think ilikuwa no, that November.
Oh.
Alafu sasa tukaenda edit tukitafuta pesa.
Ah.
Sasa unajua hiyo ilikuwa fully funded from my own pocket. Mtu wangu karibu ni sote kwambia, "Jacqueline, unajua mtu anaweza buy simu yangu."
Ilikuwa fully funded from your.
Nilijifund from kwa mfuko jamani.
Yeah, that must have been crazy, eh?
Yani ilikuwa crazy, but the thing is unajua tena passion.
Yeah.
Kuna kitu na passion.
Yeah. Yeah.
And then you see if you have an idea unashindanga ukisema, unashinda ukipostpone, unasema nikipata do nita.
Eh.
It's not that,
Yeah, na hiyo do hiyo kuja inaenda, do inakuja inaenda.
exactly. And then si ati siku knock on doors. I did knock on doors. The only challenge ilikuwa most of them walikuwa wananiambia, end ya budget yetu imeisha, oh sijui nini nini. So nikajiambia, you know what?
I'm gonna do it.
Kaeni na maendi ya budget yenu, mimi niko na new year budget.
Eh, na nitaifanya.
Nikasema tu wacha nichukue hii pesa, but unajua hizi ni zile risk na wanasemanga in every business lazima ukuwe risk taker.
Yeah, true.
Naweza sema hii ndio risk nilitake, yani kubwa kwa life yangu.
Was it worth it?
It was worth it in terms of ili ni satisfy, nimepatia wasee job.
It was, eh?
Hiyo ni number one. 'Cause I paid each and every person mwenye alikuwa pale, isipokuwa yani cast and crew.
Cast and crew.
Ni vile tu sasa maybe singefika bei yao ya rate.
Yeah.